Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Wanafamilia wa PMTV2, hii ni nyingine tena kutokea hapa hapa katika chaneli yako pendwa. Ehe, tunakuja kupigisha story mbili tatu zinazohusiana na mastaa wa Bongo, lakini Afrika pamoja na dunia nzima kwa ujumla. Kwa muonekano wangu leo Teddy Allen bana, unaona nimevaa miwani, si ajabu kwa sababu nakuletea kitu kikubwa zaidi, lakini pia siko peke yangu, niko na PMBet. Wao wanakuambia shiriki uwezavyo kucheza katika kasino, uingie kwenye spini. Ehe, ukispini pale unaingia kwenye draw ya kushinda mamilioni ya pesa, lakini pia unashinda Toyota Harrier, Nissan X-Trail na kadhalika kupitia www.pmbet.co.tz. Basi unaweza ukatisha kinoma noma na ukapata pesa bwana, ukavaa miwani kama ya Teddy hapa. Lakini sasa nikuambie kwamba sio miwani yangu tu. Kuna msanii mmoja mkubwa sana wa Bongo Movie anaitwa Irene Uwoya, yeye pia anatisha sana kwenye upande wa miwani. Siku mbili tatu hizi tuliweza kumshuhudia akiwa amedrip, lakini pia sio tu kudrip, maana nilikuwa naulizana hapa na director Didi kudrip ni nini nini, lakini unaambiwa alikuwa amevaa mavazi. Si unajua ni mtumishi wa Mungu lakini kwa utumishi wake wa Mungu haumzuii yeye kuonekana kistar. Sasa katika safari yao walikopo Zanzibar tuweza kumuona amevaa miwani mbalimbali. Amevaa miwani ya viwembe, amevaa miwani ya nini ile kama ya bati. Staili hii alikuwa nayo msanii mmoja hivi anayejulikana kwa jina la Kanye West Ye kutokea pale nchini Marekani, ambapo alikuwa anapenda sana kujificha kwenye uso wake, lakini pia miwani yake alikopo akivaa ilikuwa inahamasisha watu kutaka kumjua. Ustaa ni moja kati ya vitu ambavyo vinataka uongelewe kila siku. Hasa kwa shajiona kwamba yeye tayari ni mwigizaji, lakini pia sio tu mwigizaji, ni mfanyabiashara, lakini atalindaje brandi yake? Ndio kama sasa hivi tunamuona Irene Uwoya mara amevaa miwani ya mikono ya watu, na bado tunaendelea kuona kama anaweza kawa na ushawishi mkubwa sana katika miwani yake. Afrika Mashariki nzima sidhani kama alishai kutokea hata Diamondplatnumz mwenyewe kwamba atavaa miwani ya bei mbaya, lakini sio miwani ya ubunifu kama ile. Comment ni nyingi sana kupitia miwani yake alikopo amevaa, lakini natamani na wewe mwenyewe uniandikie hapo chini kwamba kuna mtu yoyote anayemzidi Irene Uwoya sasa hivi kwa kudrip miwani mikali. Tulikuwa tumemwona pia Kajala. Kajala alijaribu huo mtindo kama wiki moja hivi wakati ana safari zake za South Africa, lakini aliacha. Lakini sasa hivi tunaweza kumuona Irene Uwoya akiwa ana trend sana. Sasa nakuambia comment ambayo ilikuwa inaelezewa sana kwamba wengine wanamwambia kwamba oh, mganga wako amekwambia utuvalie mara viwembe mara nini, lakini kusema ukweli huyu ni mtumishi wa Mungu, sio mtu wa waganga. Ni vitu vishakuwa vimeshatokea real, na watu wengi ambao tunategemea kuona kazi zake nyingi, basi tunategemea kumuona akiwa amependeza pia mama mchungaji. Umri ni namba tu, lakini anaweza akavaa na akapendeza zaidi. Asante sana kwa kuendelea kuwa shabiki yetu namba moja PMTV2, lakini asante kwa kuendelea kufuatilia stori zetu. Tufuatilie pia katika mjini kule Instagram ambapo kunapatikana kwenye page ya PMTV2_, pale utapata story zote za kiburudani, lakini pia huku kwenyewe kupo sambamba. Tuna pambano kesho kutwa tarehe 31 la ngumi kitaa pia litakalofanyika pale tarehe 31. Wadhamini wetu wakuu ni PMBet, itafanyika pale Don Bosco. Kwa hiyo usikose pia kuitazama katika PMTV Tanzania uweze kuona mabondia wakionyeshana ubabe ulingoni, lakini pia tuna surprise nyingi sana kwenda siku hiyo. Nyuma ya kamera niko na director Didi, jina langu ni Teddy Allen na hii miwani ni kwa udhamini wa Mkaka Knows. Leo tuko naye, lakini najua mnamsikia kila siku. Mpaka wakati mwingine, bye bye.